Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika darasa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na mtaalamu wa elimu za nyota. Napenda kusisitiza na kufafanua kama ifuatavyo kuhusu namna ya kumvuta mpenzi wako na kumdhibiti mpenzi wako. Nimekuwa napokea maswali mingi kutoka kwenu wafuatiliaji wa darsa za Maalim Abalhasan Jumar. Wapo wengine hawazioni zile video mbili, maana kuna video namba 1 na kuna video namba 2. Anasoma au anasikiliza video namba 1 au namba 2, inakuwa nyingine hajasikiliza. Na baada ya hapo mtu anataka nimwelezee, yani nimfafanulie. Wanasahau kuwa nilichoweka ilikuwa ni msaada, ni kama first aid, ni msaada wa kwanza wa mtu mwenyewe kujihudumia kabla hujakwenda kwa nani? Kwa mtaalamu. Hizi kazi za judhubul qulub, uvutwaji wa mtu na mvuta hisia zake ili zije kwako, sio kazi rahisi. Ingekuwa kazi rahisi dunia ingeharibika. Maana ingekuwa kila mtu anafanya anavyotaka, lakini kumekuwa kuna watu maalumu wenye taaluma hizo na Mwenyezi Mungu kawajalia uvumilivu. Hawezi kufanya tu. Ni kama vile unaambiwa kuna fulani anajua kusoma dua za kuua, si za kuleta madhara. Hawezi kufanya tu, ataharibu dunia. Lazima awe kuna mwongozo anao ndani yake yeye mwenyewe yule mfanyaji. Atakuwa na huruma, atakuwa na mazingatio. Hivyo hivyo kama tunavyoona mapolisi, wanajeshi wanabeba silaha, lakini hawazitumii kama vile tunavyofikiria. Una adui yako unaenda unamwasha tu. Haiko hivyo. Kwa kuna nguvu mtu anakuwa kaibeba ya kuzingatia, ima ya kuona huruma au kufuata ule utaratibu. Kwa hiyo na ilmu ya kuzivuta nyoyo vile unavyotaka wewe, mpenzi wako amekukimbia, unataka arudishe mawazo kwako, huwa sio kazi rahisi kama mnavyofikiria, ila tuliweka ili iwe ni msaada kwako, na kama unashindwa basi unaikabidhi kwa mtaalamu ili aweze kuingia sasa katika shughuli kama hiyo. Na nitaelezea, maana tulitaja kule zile tabia ziko nne, ambayo ni moto na udongo na hewa pamoja na maji. Na tukawa tumeeleza moto na hewa vinaelewana na udongo na maji vinaelewana. Kinyume cha hiyo maana yake ni uadui. Uadui maana yake hakuna maelewano. Kwa kama utakuwa na mpenzi wako mpo tofauti, kama nilivyoelezea kwenye hizo elements, au kwa Kiarabu tunasema anaswir, basi muelewe kwamba itakuwa ni tofauti. Sasa katika hizo elementi nne au hizo anaswiri nne, ukitaja moto kuna mioto ya aina tatu. Ukitaja udongo kuna udongo wa aina tatu. Ukitaja hewa ziko za aina tatu, hewa ziko za aina tatu. Ukitaja maji yako ya aina tatu. Sasa kila mtu hawezi kuwa tu ni moto wowote, lazima kutakuwa na aina miongoni mwa hizo tatu. Sasa nguvu zake na utaratibu wake ni utaalamu. Nikaona ikiwa nitawafungulia vyote na nyie sio wataalamu ni kuwachanganya, na darasa zangu imekuwa tu ni msaada kwa watu kuwajulisha tu kwamba hivi vitu vipo vinafanyika. Sasa vinafanyika kiufanisi, umuone mtaalamu mwenyewe afanye kwa ufanisi, lakini wewe wa juu kwa juu, pita hivyo hivyo juu kwa juu, umeshindwa au hujaona kufanikiwa, muone mtaalamu ili afanye kupita kwa ufanisi. Na nimeeleza tena kazi za jadhbul qulub au judhubul qulub si rahisi, au tahayiji, kumvuta mtu na mlazimisha mawazo yake yote yasielekee huko anakoelekea, yaelekee kwako. Si kazi rahisi ndugu yangu. Kama unalitibua alafu ukajua utacheza na moyo wa mtu, utacheza na fikra za mtu unavyotaka wewe kwa levo yako, umekosea. Kwa hiyo ni mambo ya kitaaluma, na nikisema kitaaluma ni kwa wale waliokuwa wamebobea, maana elimu hizi zinataka siri za watu waliobobea kujua haya mambo, ndio utaweza kuyafanya vizuri na matokeo yakawa yanakuja vizuri. Kwa hiyo nawasisitiza ndugu zangu mnaofuatilia darasa za Maalim Abalhasan Jumar, Utaratibu ni huo. Katika hili nimetaja moja tu, hili la kumvuta mpenzi na kutaka kumdhibiti. Huwa hayaendi tu umechukua tu umelala umeamka umeshamtibua ule umtibua, haiko hivyo. Lakini msingi wa kwanza kabla ya kuanzisha mahusiano, naelezea mara zote, yatakiwa uwe unaangalia kwanza huyu mtu anaendana na mimi. Usitumie nguvu kubwa alafu baadaye ukaja ukagundua kwamba yeye na wewe hamuelewani, itakuwa unaharibu nguvu zako. Na inatakiwa ukague kwanza, je, mimi na huyu tunaendana? Usiharakie kwamba tu ana mali, usiharakie tu kwa sababu anakusaidia. Hilo sio la kuharakia. Kuharakia misingi kwanza, wewe na yeye mnaelewana, hii ndo misingi. Alafu baada ya hapo ndo utatumia nguvu kubwa ya kutumia gharama zako na kutumia muda wako kuhakikisha sasa huyu anayekufaa anadumu na wewe. Asanteni sana kwa kusikiliza darasa za Maalim Abalhasan Jumar kwa maswali mbalimbali na utatuzi wa shida mbalimbali, na wakaribisheni sana. Asanteni.